Naitwa KILIGA ALI KILIGA, ni mvuvi. Leo tuko hapa kwa ajili ya kutamatisha tatizo kubwa la uvuvi haramu ambao la uvuvi wa nyavu ndogo ndogo. Kwa muda mrefu serikali wanatupa lawama kutokana na shughuli zetu ambazo tunazifanya siku zote, sana sana za uvuvi wa nyavu ndogo ndogo. Leo hii tumeamua kwamba iwe mwisho. Rasmi ni tumeamua kabisa kujitoa kushirikiana na maafisa wa uvuvi ambao wametoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kumaliza tatizo hili, na sisi tumekubali, tumeleta takataka zote ambazo hazikubaliki, ambazo ni nyavu ndogo ndogo. Tumekubaliana vizuri, tumepanga mikakati, lakini pia tumeipa wazo serikali la kwamba pamoja na kwamba tumekubali kurudisha hii mizigo, bado changamoto za kimaisha ziko pale pale. Hali ni ngumu. Tumejaribu kuwashauri na wamekubali. Tuunde vikundi na vitu mbalimbali vya kuhakikisha kwamba sisi tutaishi vizuri kama ilivyotarajiwa. Kinyume na hapo haitawezekana, kwa sababu kila mmoja alishajizoesha mfumo wake wa kuishi toka zamani katika maisha ya kila siku. Sasa basi tumeshirikiana vizuri, wavuvi walikuja, maafisa wavuvi walikuwepo hapo ndani, pamoja na walinzi wa serikali pia walifanya nini? Walikuwa padi na hivi tumewaona hapo ndani kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la uvuvi haramu. Na sisi kama sisi wavuvi tumekubali kulimaliza hilo tatizo, na ndio maana vifaa vyote ambavyo vikubaliki tumevirudisha hapo ndani na wenyewe wameona kwa macho yao. Tuliwaelekeza kwamba bila kutupatia mikopo itakuwa sio kweli. Alamu inakuwa alamu kweli pale inapojirudia. Maana kwamba kwa vile leo tumekiri tatizo kwamba limekuwa sio tena tatizo. Ila tupofikia hatua kwamba tumekiri kwamba tukubali kurudia iko kitu sawa, lakini tukakosa ajira, tukakosa uwezekano wa kuishi kivingine, itakuwa vigumu. Ndio tukawahamasisha kwamba tufanye mpango wa mikopo, lakini wamekubali kwamba tuunde vikundi vidogo vidogo, tuvisajili, baadaye watatuletea mikopo kwa ajili ya kubadilisha matili ya uvuvi kutoka katika hatua tuliyokuwa nayo kwenda katika hatua nyingine.
Na mikopo ambayo mkiipata, maana kitu cha kwanza ni kipi mtafanya? Kwamba mtanunua zile nyavu zinazohitajika au mtaenda kufanya?
Yes. Yes. Tukishapata mikopo tutanunua nyavu ambazo zinahitajika, lakini pia tutatafuta na vifaa, yani kama mitumbwi ambayo tukopo na uwezo mkubwa wa kwenda sehemu zile ambazo zinahitajika. Kwa sababu sasa hivi kiuchumi tuko chini, sawa. Isitoshe vile vile vitendea kazi ambavyo tunavitumia sio kwa ubishi, ila tunatumia vitendea kazi ambavyo vinaendana na mazingira ya maisha yetu. Huo ndio ukweli. Umeelewa sijui? Hakuna mtu anayekataa jambo jema hata siku moja. Ila hali inapokuwa ngumu, binadamu anatafuta mbinu mbalimbali kuona jinsi gani ataishi. Na sisi tunafanya hivi sio kwamba watemi au wabishi, sio hivyo. Ila kwa sababu hali ya uchumi iko chini. Kwa hiyo kitupatia mikopo, tutaboresha mitumbu yetu ya kazi, tutaboresha vifaa kazi ambavyo wao wanavyohitaji, au vipi bwana? Na mifumo mbalimbali ya uvuvi kama ni pweza, madema na vitu mbalimbali. Hata samaki ambao tunazungumzia, bado zipo nyavu ambazo wao wanazozihitaji, tukizipata sisi tutafanya kazi. Lakini kama hawajafanya hilo, bado kila siku sisi changamoto bado zinabaki tu pale pale, kwa sababu hali ya maisha ni ngumu. Na hakuna mtu anayekubali kukaa bila kuendesha maisha yake, sio kweli. Sisi tunaishi na familia na bado kuna watu wengine wanaotegemea sisi kama wazee wetu na watu mbalimbali. Na lazima tuishi nao kupitia mpango wa nini? Wa fedha. Sasa bila fedha hatuwezi kuishi.
Kwa jina naitwa KASSIMU BAKARI UGAMA, ni mshiriki katika uvuvi wa nyavu ndogo ndogo ambazo yani manake kutokana na hukumu za kiserikali wanasema kuwa ni juu ya, lakini manake huwa tunatumia nyavu za chuchunge ambazo kuna mifuko yani manake za nyavu za dagaa, tukiziweka kule basi manake linakuwa limehukumiwa ni juu ya, lakini sio juu ya lile ambalo linafahamika na watu wengine kokoro, labda manake kuna nyavu kubwa manyororo mengi tunatumia, la hasha. Ila kwa mazungumzo ya diwani manake ndo process imeanzia hapa, yani alituita diwani ili kushauriana na sisi vizuri, akasema manake ili tuzungumze na uongozi, hizi programu tunazozifanya ziishie. Kweli tumeitika wito, japokuwa watu walikuwa wageni kidogo kutokana na masuala, yani manake masuala ya serikali, namna ilivyojiweka serikali na raia, hasa hususani manake kwenye zoezi zima la uvuvi. Yani manake tu raia, yani kama mvuvi akienda akiona manake ile nani taratibu ya kiserikali anaiogopa sana, kwa sababu anajua kinachofuata mbele ni mateso, yani kama masuala ya hukumu au kipigo, kwa sababu mara nyingi sana wavuvi wanapata vipigo. Sasa huwa wanakimbia. Kwa hiyo tulivyopewa mwaliko na mheshimiwa diwani, tuliitika wachache, wengine waliogopa ogopa kuja, lakini baada ya kuondoka tunapokutana nao wenzetu tunao tunahamasisha ili kufika kwa sababu ya nia njema yani. Naye akatuambia kuwa kweli yani maana lengo letu ni kushirikiana na nyinyi, muache na hizi taratibu kwa sababu kiserikali hazitakiwi, lakini pia vile vile nyinyi mtoke katika hii hali mlioizoea muende katika hali nyingine. Kwa tulianza majuzi juzi, leo tumehitimisha hili zoezi. Kwa tumekabidhi vile vifaa ambavyo tuko tunafanyia kazi, japo kwa kuna mapungufu kidogo, lakini mimi naona sababu kubwa ya kupatikana wale mapungufu ni elimu. Kwa sababu manake ili zoezi wote wanaofanya hii kazi yani wao wamelisi tu kutoka kwa babu zao. Hamna afisa maliasili aliyekuja kuelekeza ni masuala, yani manake hamna mtaalamu wa uvuvi aliyoelekeza nini uvuvi ufanyike. Kwa hiyo maana taratibu ya kusubiana na serikali imekuwa changamoto kubwa. Kwa hatimaye manake mtu kakileta ambacho kilikuwa kihitajiki, kilichohitajika kakisahau, au mwingine ndo kakiacha kaona tu ni sehemu, yani itamia jambo kubwa. Lakini manake kwa ile hatua tuliyofikia, yani tumefika vizuri na tunashukuru uongozi kuanzia BMU na ngazi zake, Mpaka serikali kuu, kwa sababu maana tumeshirikiana sisi kwa leo kwa amani, lakini kadhalika nasema kuwa vile tulivyokabidhi na yale mapungufu wayapokee vizuri, lakini kadhalika na sisi wenyewe manake kutokana na darasa tuliopewa, yani manake somo wametugia somo vizuri tu kuhusu maslahi ya bahari. Kwa maana sisi tumewaelewa na tumekiri kuacha, tutavua ambavyo vile sheria inavyohitaji, lakini pia vile vile yale maoni yetu kwa wao wayafanyie kazi, kwa sababu tupo katika hali ngumu, ni wajibu wao sisi kutusimamia kufika katika viwango vizuri. Kwa hiyo kusema hayo tu, nitoe shukrani.
Sawa, mimi kwa jina naitwa Kabwanga. Langu lipo kitu kimoja. Sisi ambao tuliojinusulisha asilimia nyingi ni wazaliwa wa hapa Somanga. Ikiwa kama tunaambiwa tunatumia uvuvi haramu. Lakini ndani ya BMU kuna mavuvi mengi ambayo yaliokopo haramu. Na hayo yanajulikana mpaka kwa viongozi. Hususan cha kwanza, kuna madema madogo madogo Wapemba wenzetu wanayatumia. Unaona? Alafu kuna nyavu ndogo ndogo zinavua mpaka vidudu vinaniu nchi moja na robo. Hizo wanazitumia. Katika masuala ya mtando, mtando hawawezi wakavua kama hawajawa na kama zile nyavu ambazo tulizo katazwa sisi zile. Kiasi kwamba nao mavuvi yao wanavua katika nini? Maweni. Unaona? Lakini viongozi wa kijijini kwetu hapa, ina maana 100% wamewatolea macho ni wazaliwa wa hapa. Wale wageni nafikia hatua wao na wakumbatia. Ukisikia patrol, ukisikia kuna BMU Somanga, basi hamna patrol ya aina nyingine dhidi ya wazaliwa wa hapa. Na inatokea hivyo kwa sababu sisi katika uvuvi wetu hatuna kingi tunachokipata cha kuwakidhiaje hao viongozi. Lakini wenzetu wa Pemba wote wanaokuja Pemba, hao Makonde na kadhalika wengine, ina maana kila kiongozi anakumbatia na watu wake. Unaona? Kwa hiyo sisi tumejinusulisha, lakini na sisi tuna ombi moja kwamba tusiangalie wadhaliwa kama ni wadhaliwa, na sisi tunajisikia unyonge muda mwingine ikiwa kwamba wageni wanatutawala, sisi wadhaliwa ndio inafikia hatua tunabanwa mpaka kiasi kwamba wazee wetu cha kuwalisha majumbani tunakuwa hatuna, na sisi ndio kazi ambayo tunayotegemea. Kama ni haramu basi ni haki itendeke kwa wote. Unaona hapo? Lakini ukiangalia kwamba kwa mavuvi ya haramu Somanga bado yanaendelea, lakini yanakumbatiwa. Tena hayo ambayo yanakumbatiwa ndo makubwa kuliko ya asipokuwa sisi tumefanywa kama nini? Kijificho fulani kwa wanyonge. Hilo ndo la kwangu mimi. Serikali iangalie.
Upande wa uvuvi na ulinzi shirikishi uliokuwepo bado inabidi ufanyiwe kazi. Na kufanyiwa kazi maana yake serikali ianze kwa walinzi wenyewe, ndipo tutakapofika, tutapokwenda sambamba. BMU tulipoletewa mwanzo na tunakokwenda vitu viwili tofauti. Mwanzo ilikuwa ulinzi shirikishi kwa ajili ya uvuvi wenyewe, na tuchague wapi tunavua wapi hatuvui, chepi tukivue chepi tukibakishe. Lakini ninaona kwa hayo sasa hivi Somanga yote hayapo. Lengo la serikali tufikie kutafuna na sisi samaki wa kunona, hatufikii tena vile vile. Sasa ndo umekuwa mtihani mkubwa. Na hayo viongozi wanayaona, hayafanyiwi faragha, yako dhahiri kabisa. Kuna masoko ya hapa hapa yanayouza vidagaa kiasi hichi. Ndiyo, japokuwa ili nalolisema inawezekana wakaona kuwa kama tunawachomea watu na wao wanapata riziki zao, lakini hamna. Unapotaka kupanda karanga, ukiamua kuchimba tete, basi ujue wewe utakuwa hupati cha maana. Lakini kama utaachia mpaka zikikomaa, hata wewe mwenyewe katika uuzaji wako utajijua kwa mimi nauza kitu chenye maana. Maana yake tukiendekeza kuvivua vidudu hivi na tunaviweka sokoni, viongozi wenyewe au tulioambiwa viongozi wanaviona na wanavipisha mguu, maana yake hata ile kamati yenyewe sisi hatuioni maana yake. Matokeo yake utakuja kukuta watu wanakuja kupigwa wakati vitu vyenyewe vinauziwa hapa hapa. Maana yake mwizi anapoiba mzigo kama hakupata soko la kuuzia mzigo huo, yeye haendi kuiba. Lakini wavuvi wanakwenda kuvua samaki wadogo wadogo kwa sababu matajiri wapo na wao wanapata riziki, hawawezi kuacha. Matokeo yake tutapigwa, tutavunjwa miguu, tutafanywaje. Lakini kwa kuwa soko la kuuzia lipo, watu hilo neno litakuwa. Kwa hiyo kwanza kama serikali katika mfumo wa uvuvi, kwanza waanze kudhibiti masoko.
Mimi jina langu naitwa Mustafa Omar Mkunga, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Somanga Kusini, na ndo ambako kuna wavuvi ambao wako duni sana. Yeah. Somanga Kusini ya. Lililotamkwa na baadhi ya wavuvi ni sahihi, kwa sababu wao wanaokuja hapa kwa kufanya hizi shughuli wakati mwingine wanapita njia hizi za panya, sisi kuwatambua inakuwa vigumu. Kwa hiyo hao wenzao walikuwa wanafanya hizi shughuli, basi wao kunakuwa na urahisi sana kuwatambua. Kwa kupitia zoezi hili la leo, nina imani kabisa wale wavuvi haramu wote watatambulika, kwa sababu si rahisi leo mtu nyavu zake zichomwe moto, na ndio kilikuwa kitendea kazi chake cha kupata riziki na watoto wake, yule mwingine anayefanya uhalifu akamficha, kitu ambacho kitakuwa na imani kabisa tutavuta hatua kubwa sana katika kulisimamia zoezi zima hili la kukomesha uvuvi haramu. Kujipanga kwanza, kuwahamasisha wenyewe hawa, kutengeneza vile vikundi vidogo vidogo, japo vya watu watano watano, kutengeneza vile vikundi vidogo vidogo, lakini pia kiachilia mbali ile mikopo ya serikali ya halmashauri, bado tuna mifuko mbalimbali kwa kupitia wawezeshaji mbalimbali, tutazishawishi zile taasisi hasa hizi NGOs mbalimbali ambazo zinasimamia rasilimali zetu hizi endelevu za bahari, ikiwezekana kwanza kuwapa kipaumbele hawa ambao leo tumefanya nao ili zoezi, waliorudisha hivi vifaa kama unavyosema, kwa sababu mwingine ile hali inakuwa iko chini sana, hata ile kwenda baharini akipata shilingi 10,000 ni vigumu sana. Kwa hiyo kwa kuwa wale wamejitolea nafsi zao, na tuna imani sisi kama viongozi tutashawishi baadhi ya mashirika mbalimbali kuwasaidia hawa na kuwapa kipaumbele.
Hatua hii ya leo ukabidhi kwa hizi nyavu ambazo zilikuwa zinavuliwa kwa nyavu haramu hizi. Hatua ambayo mimi nataenda kuisimamia sasa hivi, mimi na afisa uvuvi wa wilaya, ni kuweza kumshauri mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya tuweze kuwasimamia hawa watu sasa hivi wasije tena wakarudi kule walikotoka. Na njia ya kuwasaidia wale ni kuunda vikundi kuweza kupata hii mikopo, kwa sababu ni vijana wadogo sana wanaingia katika huu mtihani. Hii kwa kweli kila siku sisi ndio wenye watu. Na pale mimi nilipokuwa nasikia kwamba wanataka kuja kuvamiwa wale watu kwa kupewa shuruti kubwa, nilijaribu kuwaomba, nikamwambia niachieni mimi kwamba watu wako ndani ya himaya yangu. Na ni kweli nilikaa nao vikao zaidi ya siku 3. Kwa kweli nimefanikiwa pa kutosha tu, na nadhani na wewe mwenyewe utakuwa shahidi kwa hiki ambacho umekiona. Niliwatoa hofu na hata wengine walikuja na vitu ambavyo sivyo, lakini pale pale nilihakikisha kwamba tunakwenda kuchukua vilivyokuwa vile vinavyohitajika, na kweli wamekwenda wamenichukulia, wameniletea. Na imani tukishirikiana kwa njia ya kuzungumza, kila jambo linakwenda kukaa sawa.
Today, kuanzia leo kwamba shughuli zile sisi tunaacha isiwe kiini macho, eh. Si mnajua kiini macho, eh? Unaweza kusema tunaacha, kumbe ukienda huko jioni unapenya penya hivi. Sasa kwa kuwa mmekubali kuja hapa, kwa kuwa mmekubali kuonekana, mmeamua kujitambulisha, lazima mjue mtakuwa mnafuatiliwa. Mmenielewa vizuri, eh? Tunafuatilia ili kujua ni kweli huyu ameamua kuachana na hizi habari au amekuja anazungumza tu, akirudi huko anaenda anaendelea na hizi shughuli. Sawa jamaa zangu, eh? Kwa hiyo tubadilike, tuache kabisa. Na kama ambavyo wasemaji wameongea, kwa maana ya hivyo vikundi, na kwa sababu vinaanzia kwetu, tutawapigia debe, sawa eh? Tutawapigia debe ili ikiwezekana na nyinyi mpatiwe mikopo muweze kuendesha shughuli zenu za uvuvi. Kama ambavyo akasema mwenyekiti, watu wengi tunaofanya shughuli zenu ndio watu maskini, si ndio hivyo, eh? Watu maskini. Samaki wamekimbia, wameenda maji ya mbali, sawa? Wameenda maji ya mbali. Wewe una mtumbwi tunaita kipikupiku, hauwezi kwenda hata mita 10, si ndio? Maana yake wewe huwezi kuvua.